Karibu bro.
Asante sana.
Mzima?
Mimi si jambo, wewe.
Mimi pia mzima. Unaonekana tukikuona kwenye magazeti na TV unaonekana mkubwa sana. Kumbe sio hivyo, lakini bado ni mkubwa mkubwa.
Inawezekana wanazikuza picha hizo, sijui.
Kweli eh? Sio kwamba unawaambia wakufanye uwe mkubwa ili watu wakuogope.
Watu wengi wananiambia hivyo, sasa sijui.
Lakini ni tofauti, right?
Yeah.
Karibu sana kwetu, hapa ndo saluni yetu. Nashukuru sana umekuja kukaa na sisi.
Asante.
Na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmetoka kuifanya hivi karibuni.
Wow, asante, nashukuru.
Okay.
Yeah.
Swali langu la kwanza nataka nijue kuhusu family na siasa. Apparently umetokea kwenye familia ambayo mzee wako alikuwa mwanasiasa.
Yeah.
Ni lazima kwa mtoto wa kiume kutoka kwenye kila familia au kwa mtoto kutoka kwenye familia ambazo wazazi wao walikuwa wanasiasa na wao kujiingiza kwenye siasa, au ni kitu tu ambacho kinatokea kwamba okay, kuna platform nimeshatengenezewa, acha niitumie?
Kwanza sio Mzee Makamba aliwahi kusema hivi na nadhani ni jibu zuri. Alisema panya wa msikitini anakula Qur'ani kwa sababu Biblia haipo msikitini, na wa kanisani anakula Biblia kwa sababu Qur'ani haiko msikitini.
Right.
Kwa hiyo kwa sababu unakuwa unaona jinsi wa mzee anavyofanya au kama ni mama anavyofanya, wakati fulani unaweza ukawa interested, lakini ukiangalia sisi watoto wa mzee Nnauye tuko wengi, lakini wenzangu wote hakuna hata mmoja ni mwanasiasa, hata mmoja. Na actually hata mimi nilikuwa nachukia siasa wakati fulani, na nilikuwa nachukia kwa sababu kaka zangu walikuwa wanamwambia baba, una jina kubwa lakini huna pesa, wewe maskini tu na nini.
Okay.
Siasa imekupa nini? Ukiacha jina lakini siasa imekupa nini? Kwa hiyo ninao ndugu zangu ambao hata mimi kwenda siasa waliniambia dogo unapotea. Kwa hiyo sio lazima.
Okay.
Na mpaka sasa imetokea mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo si lazima, lakini unakuta ni kama kitu kinakuwepo hivi, sijui unakwenda mmoja wenu anaweza kuwa.
Okay, umezungumzia swala la mzee wako na brother zako kumwambia baba kwamba una jina kubwa lakini hauna pesa. Tuliona wakati wa Mwalimu amekufa maskini, wote sisi tunajua, hata watoto wake. Lakini maisha ya siku hizi ambayo tunaishi ni kwamba wanasiasa matajiri, au sio? Kuna mafisadi tunajua watoto wao na yeah, si vitu vinaandikwa kwenye magazeti bana tu.
Vinasemwa na vipo.
Naam, au sio?
Yeah.
Sasa ukiniambia kwamba mzee wako alikuwa maskini na nyinyi ni maskini, ni kwamba aliamua kujichagulia maisha yao hayo ambayo alikuwa anaishi, ama pengine enzi zake ambazo alikuwa anafanya siasa yeye vitu kama hivyo kufanya ilikuwa haviendi.
Kwanza swala la kujitajirisha ni tabia nadhani mtu partly anazaliwa nayo na nyingine anakuwa anairithi. Mi baba alianza kazi akiwa kuli bandarini, anabeba mizigo. So to him kwenda mpaka anafika Ikulu, anakuwa mshauri wa rais, sijui anakuwa waziri, anakuwa naibu waziri. Alikuwa anatuambia sisi, mi kwangu hii ni mbingu, yaani nimetoka kuli mpaka hapa nilipofika.
Kwa hiyo ni step kubwa tu kwake.
So anasema mimi naridhika. Lakini alikuwa na kitu anasema, unafurahiaje maisha mazuri sana ya kupitiliza nyumbani, wakati ukitoka nje unakuta mna mtu hawezi kupata chakula, kuna mtu ombaomba, kuna mtu hivi. Kwa hiyo ni dhana ya kujitajirisha hiyo ambayo baadhi ya wanasiasa leo wanafanya ni tamaa tu ambayo haina msingi. Mimi nimewahi kufukuzwa shule kwa sababu sikuwa na ada. Nikasaidiwa tu kwamba bwana, sasa huyu mnafanyaje, wakamrudisha. Na wakati huo naambiwa ondoka, ilikuwa kama miezi miwili mitatu baba amefariki. Sasa sina hela ya kulipa shule.
Maskini.
Wakaniambia ondoka, nikafunga mizigo. Wakati nataka kuondoka, mwalimu mmoja akaenda akamwambia mwenyekiti wa bodi ya shule, wakati huo mzee Kawawa, akamwambia bwana, mtoto anafukuzwa shule, hana ada. And kulikuwa hakuna namna na nilishakubali kwamba naondoka shule. Kwa hiyo nasema yale maisha ya kawaida yalikuwepo.
Kwangu mimi siasa ni kama dini, kwa sababu ina watu ambao imekusanya watu wa aina moja kutoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Sasa watu ambao hawaamini siasa, ambao si hawako kwenye mambo ya siasa, wanajua kwamba watu wanasiasa ni waongo sana. Unafikiri kwa sababu gani watu wamejijengea imani hizo?
Kwanza ndio, sio tu wanasema wanasiasa ni waongo, wanasema pia siasa ni mchezo mchafu. Lakini mimi na mawazo tofauti. Mimi nimesoma siasa darasani.
Yeah.
Siasa kama siasa sio mchezo mchafu, ila wanaoucheza ni wachafu. Wako watu wengi wanaoucheza wanakuwa wachafu.
Uchafu wenyewe, samahani na kukatisha kabla hujajibu, hope utakuwa unakumbuka swali. Uchafu wenyewe ni masuala ya uchawi, si ndio? Na pamoja na fitna, kuzibiana sehemu sehemu, kutaka kuonekane mbaya, ama uchafu gani?
La uchawi nitalizungumzia hilo, la ushirikina nitalizungumzia. Uchafu mimi ambao ninausema hapa ni huo uchafu wa kuwa na nia na yaani wa kuficha nia ya kweli, kwamba unasema unataka ukasaidie watu, unaguswa na matatizo ya watu, kwamba ukipita barabara. Mimi nakumbuka siku moja natoka na baba Manyoni tunakuja Dodoma, njia ile ilikuwa bado mbaya sana. Tukapita mahali hivi, bibi mmoja amebeba mzigo mkubwa wa kuni akaanguka kwa sababu alikuwa anatukimbia, yani kwamba gari inakuja na yeye bibi yuko barabarani, sasa anakimbia atoke barabarani ili apishe gari, akaanguka. Baba ajisikia vibaya sana, akasimama, akashuka, akampa pole yule bibi, akampa na pesa. Halafu aliporudi akawa anamgombeza dereva. Yaani unasikia huruma unapoona watu wanapata shida, unawahurumia. Nachokizungumzia hapa ni ile huruma. Ukiwa na ile huruma utasema utu, utasema kweli kwamba jamani, sikilizeni, mimi mkinipa nitafanya 1 2 3 4 5.
Utu. Yeah.
Sasa bahati mbaya sana, kwanza watu wengi nao wameanza kupenda kudanganywa.
No.
Sasa kwa sababu wanapenda kudanganywa, wanasiasa wanaopenda cheap politics nao wanakwenda wanadanganya na kweli wanapata.
Okay.
Wale wanaosema ukweli mara nyingi njia yao inakuwa ngumu sana. Mimi nimeanza siasa katika mazingira hayo. Nimeanza kwa kuwa mkweli sana mpaka watu wananiambia, Nape, ukweli wako huu mbaya.
Siasa na uchawi. Inasemekana kwamba huwezi kufika sehemu yoyote.
Siasa
Huwezi kuwa mbunge, huwezi kuwa diwani, huwezi kuteuliwa, huwezi kufika Ikulu. Yaani vyote haviwezekani kama sio mchawi. Kuna ukweli wote juu ya hili bro?
si kweli. Mimi ninayo historia. Na mimi nasikia watu wanafanya uchawi, watu wanafanya hivi, lakini mimi ninayo experience. Mimi nilimuuliza babangu siku tatu kabla hajafariki, alikuja wakati huo ninasoma Kivukoni pale. Sijaanza hata siasa seriously. Lakini akaniambia, Nape, utakuwa katika wanangu, wewe utakuwa mwanasiasa. Nikamwambia baba, lakini mimi nasikia mnafanya mambo ya ovyo huko, ya hayo ya kwenda kwa waganga ya kufanya nini. Akaniambia hivi, ukweli yapo. Sasa akaniambia, lakini unatakiwa uamue. Ziko njia mbili, aidha ukatafute mganga anayepita waganga wote, au uamue kumtegemea Mungu. Na akaniambia ukishaanza hutaacha, moja. Lakini la pili, akipatikana anayemzidi yule aliyekutengeneza, then you are in trouble. Kwa hiyo kwa kifupi alikuwa ananiambia usifanye.
Usifanye. Definitely.
Kwa hiyo mwaka ule, ilikuwa mwaka 2001 wakati ananiambia maneno haya. 2002 mimi nikaingia national politics. Nikaenda nikagombea ujumbe wa NEC. Namkumbuka mtu mmoja, mzee mmoja aliniambia twende Bagamoyo. Nani hii, Mlingotini wanaita.
Okay. Mlingotini.
Nikapata tabu sana, nikamwambia sasa mzee, mimi napata shida moja. Nikienda kule mkaniambia nitoe kafara mtu ninayempenda. Mimi kwa mamangu mzazi nimezaliwa peke yangu. Mtu ambaye nampenda sana na amebaki mama, nafanyaje? Halafu nikishindwa, kwa sababu nimeshindwa masharti, mtaniondoa. Nafanyaje? Akaniambia hapana, hatutafika huko. Nikamwambia sawa, njoo. Siku ya kuja ambayo nataka kwenda, nikampiga chenga. Sikwenda, nikapotea. Nilikuwa chuoni pale, akanitafuta kunipata. Yeye alikwenda huyo mtu. Aliporudi tunakwenda Dodoma kuomba kura sasa. Akaniambia dogo, sikiliza, ulidharau. Na akatoa mfano mbaya, akasema unajua kulikuwa na mtoto wa mzee Malecela Ipi, wakati ndio amefariki. Akasema Ipi naye tulikuwa namwambia hivi hivi bwana, inabidi kutengenezwa haya mambo. Nyewe watoto wakubwa mnajifanya mmesoma and you don't want these things na nini. Nikamwambia bwana, mimi siamini. Akasema sikiliza, nataka nikwambie, ukienda Dodoma ukumbini hutaona watu, utaona damu au maji au nini. Nikasema hicho ndicho ninachotaka nikione, yani I wanted to prove. Nikaenda Dodoma, nikapanda jukwani tena, wakati wa Mkapa anaongoza kikao, akaniambia Nape hawa wajumbe. Nikawaangalia na waona wajumbe, nawaambia CCM oye, wanaitikia oye. Nikamwambia jamani, mimi mtoto wenu naombeni kura. And Walinipa kura mpaka nililia, walinipa kura nyingi sana na nikashinda.
Mm.
Yule mzee ambaye alikwenda, alipoomba kura, wakati anashuka jukwani akaanguka and alikufa.
Mm. Haiwezekani.
Alikwenda mpaka akaenda hospitali, alikaa hospitali like 2 weeks baadaye.
He died.
So that was the first experience ambayo ilinionyesha kwamba haya mambo yapo, lakini inategemeana sasa unaamini nini. Lakini kubwa kuliko yote, wakati na mwaka 2003 nilienda Pemba. Niliposhuka airport, mzee mmoja akaagiza akasema, "Mwambieni Nape aje." Mzee mtu mzima sana.
Mm.
Nikaenda, akaniambia, "Mimi rafiki wa babako." Kaambia okay. Akaniambia, "Lakini mwanangu, hebu kaa hapo." Nikakaa kwenye kigoda hivi. Akasema, "Wakati unaingia hapa nimekuangalia wewe yani mtupu." Nikamwambia, "Maana yake nini?" Akasema, "Huna chale wala huna hirizi, lakini nyota yako kali sana." Kaambia okay. Sasa mimi nakushauri kama babako usiende kwa waganga.
Maskini.
Ukienda kwa waganga utaruhusu wewe kulogeka na watu wengine. Akanipa elimu fulani hivi, akawa ananiambia kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Mhm.
Akawa anasema sijui mbingu ya kwanza ni watu wanaoamini katika vitu vinavyoonekana na kushikika, tangible.
Mm.
Mbingu ya pili ina watu ambao wanaamini katika vitu unavyoweza kuvifeel, una feel upepo, una feel. Mbingu ya tatu ni wale wanaamini katika vitu ambavyo huvioni kabisa, lakini unaamini. Sasa aliendelea mpaka ya saba, mengine sikumbuki, lakini akaniambia wewe uko mbingu ya tatu, kwamba unaamini kwa Mungu ambaye you can't feel, you can't see, you can't touch it.
Mm. Okay. Mm.
Akasema sasa ili ulogeke lazima akuondoe kwenye mbingu ya kwanza, akulete either mbingu ya pili au ya tatu.
Mm.
Kwa hiyo akupe ilizi, vitu ambavyo unaweza ukaviona ukavishika.
Mm.
Ukifika hapo unalogeka. Yule mzee alinisaidia sana. From that day nikawa nayakumbuka yale maneno ya baba sasa kwamba nadhani zuri hapa option ni kumtegemea Mungu.
Mm.
Toka wakati huo I've been doing that na mimi naona nafanikiwa and I'm happy.
Kabisa. Subiri.
Sitegemei, yani sitegemei kupiga ramli nikafanya mambo yangu. Me, I just wake up in the morning, namshukuru Mungu, guide me na kwenda.
Mm.
Kwenye umoja wa vijana CCM mlifanya uchaguzi Dodoma baadaye, lakini imeandikwa kwenye magazeti kwamba mlivyorudi Dar es Salaam mlifanya kukawa na vurugu. Mlikuwa mnagombania nini?
Kwanza mimi nishatoka Umoja Vijana.
Mm.
Umoja Vijana ni miaka 13 mpaka 30.
Mtu mzima sasa.
Mimi am 35, wananiita mzee kule. Mi babangu alikuwa Umoja Vijana. Wakati wake alinisimulia siku moja walichapana viboko pale. Kwa hiyo mi leo sioni kwamba ni kitu kibaya sana, isipokuwa of course inapofika mahali watu wanakunjana ngumi, wanafanya hivi.
Mm.
Lakini kwa maana ya joto, hata sisi wakati tukiwa pale, mimi nilikuwa na Nchimbi pale. Kila siku tulikuwa tukifikiria tutamfukuzaje Nchimbi. Vijana ndio mambo wanaowaza, yani Nchimbi huyu ndio.
Nchimbi huyu? Aha.
Mimi ye akiwa mwenyekiti, mimi mjumbe wa NEC na wakilisha Umoja wa Vijana. Kila siku tulikuwa tunagombana pale. Na leo nikifikiria, hata tukikaa mimi na yeye tunataniana, tunakumbushana, tunasema lakini sisi tulikuwa wajinga eh? Hivi hili lilikuwa la nini?
Mm.
Hili lilikuwa la nini? Lakini ni mpito katika kukua. Vijana wana maswali mengi. Kwa nini yeye? Kwa nini huyu? Kwa nini vile? Na vijana kwa nature yao, mimi nimesoma psychology miaka ni karibia 5. Vijana kwa nature ni anti authority.
Mm.
Wanatamani mtu ambaye yuko anti authority hivi. Wewe uko madarakani wanapenda wakupinge tu hivi, watesti hivi waone kama una nguvu na nini.
Mm. Okay. Unafikiri baada tuseme kama 2020 hivi au 25, unaiona hii nchi ikiwa inaongozwa na chama chengine ukiachana na CCM?
Uwezekano upo. Uwezekano upo, lakini lazima trend ibadilike. Yaani kwa kuwa tu mkweli, kuacha ushabiki wa kisiasa, lazima trend ibadilike. Kwa vyama hivi tulivyo navyo hivi vya upinzani, sijaona chama ambacho kimejipanga kwa miaka 10 15 kuchukua nchi. Kwa nini? Kwa sababu ili uwe na chama, mimi ukisoma siasa, ili uwe na chama serious lazima uwe na base. Wanaita social base. Social base, hichi chama kinaungwa mkono na kina nani? Yaani huwezi kuwa unaungwa mkono na vikundi vikundi hivi vya pikipiki hivi alafu ukasema utakuwa chama ambacho kina mfumo, kina nini. Mimi ningetamani kuwa na chama ambacho tunakaa seriously wanatukosesha usingizi kwamba kuna hawa Wanafanya michezo.
Kwa hiyo so far no, hamna.
Kwa sababu mnakwenda kwenye uchaguzi mnaona kabisa wa jamaa wepesi kabisa. Yaani kama sio nyinyi kugombana ndani, wepesi sana.
Wanasema kwamba vijana wengi kutokana na uchaguzi ambao ulipita, vijana wengi ambao walikuwa wako CCM pengine walinyimwa kugombea ubunge ama udiwani or whatever, wakaamua kwenda kujiunga na upinzani. Inasemekana kwamba ndani ya chama cha CCM watu hawapewi nafasi, ndio maana wengine wameamua kwenda kujiunga na chama cha upinzani na wengine wameshinda kwenye chaguzi ambazo zimepita. Hauhisi kwamba pengine chama kutowapa vijana nafasi pia kama ambavyo inatakiwa ndio kitu ambacho kinafanya waende sehemu nyingine, na wakifika huko pengine wanaweza wakajipanga wakarudi baadaye ikaja ikawa sumu kwa
Of course, mimi nadhani vijana wengi walianguka 2010 hata 2005 kwa kukosa uzoefu. Kwa sababu hata mimi niligombea ubunge 2010 pale Ubungo.
Okay.
Najua nilizidiwa wapi. Watu walinitaka sana. Watu na walijua ningesimama mimi, Mnyika nadhani asingekuwa mbunge.
Lakini ulinyimwa within kwenye chama.
Lakini mchakato wa ndani ya chama. Na hii inatokea kwa vyama vingi kwa sababu procedure ambazo zipo ndani ya chama leo zingine zimepitwa wakati. Yaani zilikuwa zinafaa wakati wa mfumo wa chama kimoja. Sasa hivi katika mfumo wa vyama vingi lazima mtu ambaye mnamchagua ndani mjue anakubalika na nje.
Samahani kidogo, Ulaya na Marekani, ukiendesha gari vibaya barabarani, license yako inapunguziwa points. Au sio? Mwisho wa siku unajikuta kwamba huwezi kuendesha, na pengine wewe ni kinara kwenye familia, hauwezi kuishi bila kuendesha gari. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na discipline barabarani kwa sababu wanajua hataki anyimwe license yake, hataki achukuliwe license yake. Haufikiri kwamba hiyo pia kama ingetumika hapa kwetu ingeweza kutusaidia?
Nasema ukitengenezwa mfumo ambao mwisho wa siku unakufanya maisha yako yawe magumu sana, utasaidia sana.
Don't you think it's about time?
Of course, lakini sasa shida yake ni kwamba bado kwetu mifumo fulani. Kwa mfano leo tukifanikiwa kumaliza ule utaratibu wa national IDs inawezekana, kwa sababu sasa mnamjua kila mtu, mna uwezo wa kumcontrol alipo. Leo hapa kwetu anaweza mtu akaua hapa akahama akaenda kukaa Tabora na asipatikane. It's possible. Marekani ukifanya kosa mji mmoja huwezi kukaa mle ndani, watakupata tu, kwa sababu wote mko katika system.
System.
So lazima tuwaweke watu kwenye system. Tukishawaweka kwenye system, it's possible to monitor them. Lakini kabla hujawaweka tutadanganyana, it won't work. Sababu leo kama watu wanatuambia statistics hapa, wanaotakiwa kulipa kodi ni milioni 14, wanaolipa kodi ni milioni 1.5. Manake kuna watu milioni 13.5 ambao hawalipi kodi. Why? We don't know them. We can know kwa statistics, lakini kuwajua Nape yuko wapi, fulani yuko wapi, hatuwajui.
Nchi imekuwa ina tatizo la umeme saizi karibu miaka 22. Mi toka niko mdogo mpaka leo na utu uzima wangu umeme hauachi kukatika kwenye nchi. Hivi unafikiri ni sahihi kuendelea kutumia system ile ile ambayo tunaitumia toka sisi tuko wadogo, kwamba mvua ikinyesha kuna umeme, mvua isiponyesha kuna umeme? Hakuna uwezo mwingine. Tuna maeneo kibao ya wazi ambayo yanakuwa yana upepo, wanaweza kuzalisha umeme, tuko na magesi, tuko na vitu kibao, lakini still tunategemea TANESCO kutupa sisi umeme. Don't you think it's about time pengine kuwa na kampuni nyingine ambayo itakuwa ina yenyewe inagawa umeme ili TANESCO apate competitor, au pengine tusitumie tu, tusitegemee tu mvua? Wenzetu Uhindini huko wanatumia bahari, rafiki yangu, kwa ajili ya kutengenezea umeme wao. Wengine wanatumia umeme, na hivyo vitu tunavyo, sio kwamba hatuna, lakini bado tumeng'ang'ania pale pale mwaka 2012.
It's true kwamba tatizo la umeme limetuathiri sana na limebomoa sana uchumi wetu kwa sehemu kubwa. Na hata wawekezaji wanapokuja, wakati mwingine wanapotaka kuja, moja ya vitu wanauliza ni upatikanaji wa umeme, kwamba tutapata umeme.
Right.
Na kama ulikuwa unafuatilia hapa, hata baadhi ya uchimbaji wa baadhi ya madini unashindikana kwa sababu wanasema hakuna power ya kutosha. Kuna ni tatizo. Na bahati mbaya kwa muda mrefu, niseme ni tatizo ambalo limekosa ufumbuzi kwa muda mrefu. Lakini mimi naamini binafsi, nikiwa mkweli, naamini kwamba kuna watu wanafanya makusudi. Ndio maana kama unakumbuka bunge lililopita watu walizungumza habari ya mgao wa kutengeneza.
Watu wanakaa mezani, wameishiwa, wanakaa mezani wanatengeneza. Sasa bwana, hebu anzisheni mgao ili tuuze mafuta, tuuze majenereta, tuuze nini, umeelewa?
Generator.
Sasa nasema lazima ipatikane nguvu ya ziada ya kututoa hapo, kwa sababu kama watu wako wanatengeneza, maanake watu wameshikilia mifumo. Lakini nadhani yako matumaini sasa baada ya upatikanaji wa gesi ambayo tuna uhakika wa kuzalisha umeme na kuuza nje ya nchi.
Sasa.
Lakini yako makampuni yamekuwa interested kuja kuwekeza Singida, na mimi nimeenda nimetembelea, kuna upepo wa kutosha. Leo lazima tuondoke kwenye maji, kwa sababu wakati mwingine tunapowalea watu halafu wanaumiza watu wengi zaidi, nadhani si sawa. Kwa hiyo tatizo la umeme.
Na mheshimiwa.
Naam, mama.
Salama, shikamoo.
Za kwako. Naam.
Salama.
Tuache kidogo Muba, tutakusalimia baadaye,
Na wache.
Kwa hiyo wakati mwingine nadhani iko haja ya kufanya zaidi hapo. Yako haya matumaini nayo, lakini nayo tusipokuwa wakali, nayo inawezekana yasiwe solution ya kudumu, kwamba mnapata gesi bado mnaendelea na matatizo haya, kwa sababu kuna watu wanafaidika sisi tukiendelea kuwa na haya matatizo.
Sasa hivi chama imekuwa inavyosemekana kwamba imekuwa sio kama zamani kwamba yeah.
Huyu ni Muba by the way, tuko naye humu ndani. Sema leo amechelewa. Nahisi hajalala nyumbani kwake.
Yaani inasemekana kwamba asili za chama sasa hivi zinakuwa ziko hadharani sana tofauti na kipindi kile cha zamani, kwa jinsi inavyosemekana kwamba sasa hivi kwamba hata leo asubuhi mimi nikiamka labda CCM kuna kitu fulani hata kama ambacho kinahusu chama kama chama
Ulala wapi bwana?
Wewe unajua.
kinakuwa unajua, yani kwamba sio kama zamani kipindi, yani tunavyojua yani kwamba tueleze kuhusu hicho kitu, kuna ukweli wowote au labda?
Sio kama zamani.
Kwanza ngoja nitoe hii siri. Unajua watu wanasema kwa si kweli. Tunafanya mambo mengi sana na watu hawajui. Ukilinganisha sasa hivi na zamani. Zamani kulikuwa na magazeti mawili, Mfanyakazi, Uhuru na Mzalendo.
Na uhuru na mzalendo.
Ndio magazeti hayo, Radio Tanzania, umeelewa eh?
External service.
Na hiyo ili kitoke kule kinakuwa edited vizuri sana, yani sana. Hutoi kitu hivi hivi. Lakini leo watu wako huru. Unakwenda mitandaoni kule mtu anatumia hata jina ambalo sio lake. Kwa hiyo
Wako na Nape Nnauye wawili kule by the way kwenye Twitter.
kwenye Twitter ndio
Umeona?
nilikuta mahali watu wanajadili. Kinachotokea nini kwenye unapokuwa kiongozi kama hivi, wakati mwingine ili upate mawazo ya watu wengi, sio rahisi mimi kupata muda wa kushughulika labda na Facebook na nini muda wote. Ni rahisi mimi kuwa nazo nyingi, wasaidizi wangu wakawa wanaziran, lakini mwisho wa siku wanaripoti kwangu.
Kwa hiyo zile samani, zile zote mbili ni genuine.
Ni genuine na ni za kwangu na access nazo.
Okay. Okay.
Lakini iko moja ambayo muda mwingi inaendeshwa ofisini kwa maana ya kupata sasa mawazo ya watu
Okay. Okay, kwenye siri za chama.
kwenye siri za chama. Ninachokisema nini? La kwanza, mazingira yamebadilika sana. Kuna uhuru mwingi leo. Inawezekana ndio one of mjumbe akatoka akaliweka mahali tofauti na zamani. Zamani ukitaka ile habari itoke lazima uipeleke hiyo Uhuru sijui nani ambayo ilikuwa haiwezekani. La kwanza. Lakini la pili, leo jamii wakati mwingine inataka information ili itulie.
Na.
Kwenye taasisi ambayo ni makini, mnaweza mkatengeneza utaratibu wa kudisinform. Yaani utaratibu wa kupeleka taarifa hata kama ni fake. Kwa sababu wanachotaka leo wakati mwingine wasikie tu, wasikie kitu fulani, Mnaweza mkaruhusu, lakini kusema eti kwamba kuna siri zinatoka, serious siri ya maana inatoka na unaikuta barabarani, haijawahi.
Sasa
Okay, subiri Muba. Arusha. Arusha Chadema wanaonekana kuwapiga sana loba kule. Kila mkijipapatua, mkipapatua, mkipapatua mnajikuta bado mmekaa.
wapi?
Vipi?
Wanasema hata wakiweka jiwe eti.
Aha.
Lema alishindaje? Lema alishinda kwa sababu ya mgawanyiko wa ndani ya chama, kwamba watu nje walikuwa wanamtaka Felix Mrema, ndio alikuwa mbunge wao na they really wanted him.
Kama ulivyokuwa unasema.
Kwa nini mkulitambua hilo sasa?
Lakini tulitambua, lakini mnakuwa na mfumo ambao hamwezi mkamsimamisha tu hivi, lazima mumsubject kwenye kura za maoni. Kura za maoni zile zina mekanizmu yake. Kwa hiyo amekwenda kule ndani akaonekana labda apumzike, lakini nje watu wanasema oh, mnatuletea huyu, basi sisi hatumchagui huyu, tunamchagua mwingine.
Wa mdogo.
Kwa hiyo Lema ndivyo Alivyoshinda. Lakini baada ya kushinda amefanya nini? Ndio yale nilikuwa nasema it's not about to win election, ni pia kudeliver. Lema ameshinda, muda wote pale Arusha ilikuwa ni kuandamana, kufanya fujo, kufanya hivi. Arusha ni mji ambao unategemea kwa kiasi kikubwa sana watalii waje, walale hoteli, wale hoteli, wafanye shughuli zao, ili hawa wanaofanya biashara ndogo ndogo za mchicha, za matunda, za hoteli, za nini wapate. Vurugu ikitokea watalii wanaogopa kuja. Kwa hiyo uchumi wa Arusha uliporomoka kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zikiendelea pale. Na mimi naamini leo tukirudi Arusha CCM itashinda asubuhi mapema kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa.
Kuna slogan ambayo inatumika sana. Mimi sielewagi na kwa maana gani. Yaani
Gamba.
kuvua gamba, kuvaa gwanda. Ile neno maana yake nini? Yaani unajua mtu akikuhadithia kiwanda unaweza usimuelewe.
It's a long story. Unajua sasa sijui kama muda unatosha, lakini cha msingi ni nini hapa? Tulipo sisi ndio waasisi wa neno la kujivua gamba. Kujivua gamba ni msamiati uliotumika, lakini lengo lake ni kufanya reforms. Kufanya reforms kwenye chama. Na unapofanya reforms kwenye organization unaangalia structure, unaangalia watu, unabadilisha personnel, unabadilisha tabia za watu, utamaduni wao. Ndio kwa ujumla wake ikapewa habari ya kujivua gamba. Sasa hawa jamaa kwa sababu ya kufilisika tu kisiasa na kuwa wavivu wa kufikiri, ndio maana wakaja wakasema, sasa kama ndio hivyo ukishavua gamba uvae gwanda.
Gwanda.
Nasema hainibadilishi mimi tabia yangu. Changu doa ni changu doa tu, hata akivaa baibui. Haibadilishi.
Okay, tunamalizia. Wewe ni msemaji mkubwa sana kwenye chama, na habari iliyoko mtaani ni kwamba kwenye chama watu wanakuchukia, sawa, na nje watu wanakuchukia. Pengine ni kwa sababu ya ukweli wako. Mwanzo wakati tumeanza kuongea umesema kwamba wewe ni mkweli sana kiasi kwamba saa zingine unaonekana kama unaharibu hivi. Is it true kwamba kuna watu ndani ya chama wanakuchukia na nje wapinzani pia wanakuchukia kiasi hicho?
Mimi nasema hivi, wanaonichukia ni wale ambao hawataki kufuata taratibu na hawako wengi. Mafisadi wakinichukia kwangu mimi I feel proud. Wezi wala rushwa wakinichukia mimi I feel nice. Lakini najua wanaonipenda ni wengi zaidi kwa sababu wenye wasiokuwa na sauti, maskini, wanaoonewa ni wengi kuliko wanaoonea wenzao. Ndio maana leo mimi angalia mikutano yetu, nikiingia mimi nikiitisha mkutano hatutangazi mara mbili. Sasa Nape atakuja, watu watajaa. Maana wananipenda, ndio maana wanakuja kwenye mkutano wangu. Nenda mimi ni katika wanasiasa wachache tunaweza kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu wakajaa Nkrumah Hall, tukazungumza na nikatoka wana furaha. Wananipenda. Kwa hiyo wanaonipenda ni wengi kuliko wanaonichukia.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Nikikwambia unielezee wewe ni mtu wa aina gani, utaniambia nini?
Blue anavuta unga, amechanganyikiwa kutokana na mambo kubadilika ghafla.
Huwaga mnazungumzia hivi vitu mkipata nafasi, tuseme kama unaitwa radio hivi.
Inakuwa by the way sana.
Okay. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Yeah.
Asante.